Kwa kushinda, umeshinda mbele ya waziri mkuu kwa mara ya kwanza. Tueleze namna experience ulioipata, lakini ilikuwa ni pambano la namna gani?
Of course namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo niliyoyapata, si haba, japo watu wengi walitegemea labda nitashinda KO, lakini of course watu wote tunamuomba Mwenyezi Mungu, kila mtu aliomba Mwenyezi Mungu kwamba acheze ashinde. Kwa hiyo mimi niloshinda sio kwamba nisijiite mwenye bahati sana, ni bahati yangu, ni awamu yangu, Mwenyezi Mungu ameamua nishinde. Kwa hiyo nimemzidi labda baadhi ya tekniki, lakini ni boxer mzuri, sio mdhaifu, sio mnyonge, nimeona kwa kiwango chake. Kwa hiyo siwezi nikambeza, ni boxer mzuri.
Kipi kilikwamisha usishinde KO?
Of course kama anavyosema kwamba kuna namna unaweza ukakutana na mpinzani ulichokitegemea usikifanye. Agnes ni boxer mzuri. Sijajua mimi nimemzidi kitu gani au nimemzidi wapi, ila na imani mpaka majaji wamenipa ushindi, kuna kitu nimemzidi. Kuna kitu nimemzidi, lakini ni boxer mzuri, lakini nisiseme kwamba kilichonikwamisha nisicheze nisishinde knockout ni hichi, hapana, ni Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu. Na
Leila, tumeona fight imetamatika. Mimi nakujua haukuwa kwenye ule ubora wa 100%. Unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
changamoto kwanza, sijacheza muda mrefu. Sijacheza muda mrefu kwa sababu nimecheza mara mwisho mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwaka huu mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo kipindi kirefu sana sijacheza, kwa hiyo lazima ubora utapungua. Hauwezi ukawa ule ule wa kiwango kile kilichokuwa mwanzo.
Sababu za kutokucheza ni nini? Mabondia hawapatikani ama wewe management yako inakataa mechi?
Mabondia ni mojawapo ya sababu, lakini pia kuna baadhi ya vitu viliingiliana hapa katikati, kwa hiyo vikanifanya nisiingie kwenye mapambano kwa wakati ule.
Kocha, tumeona ameshinda lakini wapinzani wanalalamika. Kwa namna ulivyoona pambano, ilikuwa ni pambano la namna gani na nini unahisi ama ulikiona Leila amemzidi mpinzani wake?
Kwanza nashukuru mchezo umeisha salama, lakini siku zote matokeo ya pointi wengi wao hayakubaliki. Inafikia kipindi mi siwezi kusema chochote, inawezekana hata hivyo bondi yangu kwa sababu ana skills nyingi sana, ndio maana tumefikia pale tulipofikia. Ukiangalia sana hao wa kike kama hawajakuwepo ulingoni muda mrefu, kuna mapungufu fulani ambayo yanakuwepo, lakini actually mimi naona akacheza vizuri. Kulalamika ndio jadi ya mtu. Ukiangalia hata kama one against one unakuta kaongoza Leila, lakini niseme tu hakuna anokubali kushindwa. Kila mtu anaposhindwa kuna maneno atayaleta, na sisi tutalifanyia kazi ili kuogopa haya maneno. Itabidi tutrain kwa sababu ya sasa hivi itabidi tutrain knockout. Muda mrefu kulikuwa na injury ambazo alikuwa nazo, sasa hivi karudi rasmi tena. Na kikubwa zaidi Tanzania upande wa kina mama wanawawekea sehemu kama ya kiburudisho, hawaoni kama sehemu ya kazi yao. Of course kuwapa fight mara kwa mara inakuwa ngumu. Hawa watoto wa kike wana mambo mengi sana. Of course kama achezi nana kwa anaingia kwenye mambo mengine ya yale kujishughulisha hichi na hichi, mradi ipatikane 100 200 maisha yaende. Wito wangu mapromota wasiwasahau, kwa sababu nao wapo sehemu ya kazi yao. Kwenye fight kama hizi tuone hata bauti 3 4 za wanawake nao wawarudishe, kwa sababu naamini wanavyofanya hivyo wanawasaidia kwa asilimia kubwa sana na wao kufika level ambayo inataka kufika. Yote kwa yote namshukuru Mungu, bondi yangu kafanya vizuri. Next time tutafanya vizuri zaidi kwa njia ya knockout.
Leila, zungumza na mashabiki zako. Mwaka tushaisha, tushamaliza leo.
Mashabiki zangu, mwaka tumeumaliza vizuri, japo sio vizuri sana kama tulivyotarajia, lakini ushindi ni ushindi. Wanakwambia aloshinda kashinda, bato ukishinda hata ukishinda kipopote umeshinda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa dua zenu, hata kwa ushindi huu mdogo niliopata. Nashukuru sana, endeleeni kunisupport, endeleeni kuwa mashabiki wangu. Wakati mwingine tutapata knockout. Bado mapambano ni mengi, Leila bado yupo. Kama tulivyopata knockout ya awamu ya mwaka jana, tutapata tena. Of course una wenyewe wapinzani wanamuomba Mungu, sio Leila peke yake anamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zidi kuniombea shabiki yangu popote ulipo, ili niweze kufanya vizuri zaidi, niweze kuwafurahisha zaidi. Asante.